Kesi ya wai.
Kuongea na ndugu zangu toka sehemu mbalimbali, Machame, Kibosho, Marangu, Rombo, Holili.
Ayaumbe. Kurong.
Tafadhalini nisikilizeni kwa makini.
Walese.
Nina habari za mtu ambaye ni muhimu, mtu aliyezaliwa mahali tena pachafu.
Nacho icho. Ayang, ayang.
Kwa uwezo wa yule Roho Mtakatifu alizaliwa na Bikira Mariamu.
Eh. Veka.
Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana. Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana.
Mzungu alipouliza jina la mlima Kilimanjaro, Mchaga alishangaa na kusema Kibo.
Eh. Yala wi.
Mzungu kusikia neno hilo la mshangao, eta akauita ule mlima eti unaitwa Kibo.
Eh, mzee.
Najua Wachaga mtalishangaa hivyo hivyo, lakini sitosita kuwapa neno.
Eh. Ayang, ayang.
Ingawaje nabii aheshimiki nyumbani kwao, Kiru mi siwezi kuacha hivyo hivyo.
Voi. He.
Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana. Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana.
Kwa ukweli Wachaga tunajua kusakanya mbesa, lakini sasa naogopa, kwani tutafika pabaya.
Chaloi. Mm.
Tunatafuta mbesa tena kwa ushirikina na tunadiriki hata kutoa watoto makafara.
Mhm. Voi, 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 voi.
Tunamkaba mbuzi hadi kupoteza uhai, tukiamini eti tunatoa mikosi.
Ya, voi, chaloi. Kurong, kurong, kurong.
Lakini moshi ndo makaburi yanazidi.
Eh.
Vifo vya kutatanisha leo vimekisiri.
Kila mfiri, kila mfiri.
Unajua mzee huu umenikumbusha kitu ambacho kwa kweli hata mimi kinaniuma sana. Mimi kama mzee wa Kichaga, kuna kitu ambacho tungejitahidi, najua Wachaga tungekuwa mbali sana ati. Kuna hii amri ya saba endapo ingetoka, najua Moshi kungejaa makanisa na tungekuwa na biashara kubwa hata kama Ulaya ati. Kipindi kile alipokuja Papa, ulijaribisha kutuma mzee mwenzangu ili kama kweli kutakuwa na uwezekano hawezi kurundua ile amri ya saba, lakini hata mwenyewe alikataa ati. Lakini ile ote kimanya kindoni Wachaka wose wai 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 ote ngikundi shila kila kindu kiore mwisho. Kengene ngapesa kitochi mleu.
Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana. Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana.
Majumba makubwa ndani hamna watu, na uzuri wote sasa wanakaa mizimu.
Afoi. Mm, mm, mm.
Wahubiri wakihubiri watu kuhusu wokovu, mnawacheka huku mkiwaita wapumbavu.
Eh, mzee.
Mzungu alipoona mbuzi wa kuokwa na kusema wonderful, Wachaga mlishika ile neno mpaka leo mnaita ndafu, lakini mmeshindwa kushika neno la Mungu hadi leo mnatambikia mizimu.
Eh. Yewomi. Eh. Eh, mzee wangu.
Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana. Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya ila damu yake Bwana.
Kwenye swala la pombe mmeshindikana mpaka mnawanyosha watoto wenu wachanga.
Eh, kitochi, kitochi. Eh, ya, ya.
Kila kitongoji baa zenu zimetapakaa. Pesa mnazopata eti mnadiriki kupeleka kanisani.
Eh, eh.
Ukiwa jambasi na kutafuta hela kwa nguvu, arifu utakufa na utakwenda kuzimu.
Eh, mzee wangu. Buta.
Lakini ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, utapata ya mbinguni na duniani maradufu.
Eh. Oh, chambe chambe.
Hakika Yesu anatupenda, njia, kweli na uzima, mizimu haitatuponya
Anatupenda. Oh, oh, oh. Yeah.